Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Fiayo, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Swali hili analoliuliza Mheshimiwa mbunge ni lile ambalo jana Mheshimiwa Kunambi, mbunge wa Ifakara eneo la Mlimba, aliliuliza jana, na Mheshimiwa Spika ulitupa kazi serikali kulifanyia kazi. Tutakapokamilisha tutatoa majibu kwa Mheshimiwa mbunge, na naamini kuwa majibu hayo pia tutamjibu pia na Mheshimiwa Fiayo. Lakini kwa utangulizi ni kwamba ni kweli baadhi ya watawala kwenye maeneo yao wanazo sheria ambazo zinawaruhusu kuhakikisha kwamba hali ya utulivu na ulinzi wa usalama kwenye maeneo yao inaimarika, na kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba baadhi ya wateuliwa, nataka nizungumzie wale waliotamkwa jana, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, ambao pia iko sheria wanaitumia. Mheshimiwa Spika, jana ulisimama ukafafanua vizuri, na mimi nataka kuungana na wewe kuhakikishia Watanzania kwamba sheria ile inamruhusu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kumkamata wananchi au yeyote yule kumweka ndani haikulenga kama ambavyo baadhi wanaweza kuwa wanaitumia. Lengo ni katika kuhakikisha kwamba mazingira hayo kusitokee uvunjifu wa amani mkubwa, na kwa hiyo anaweza akatumia sheria hiyo kumuhifadhi mahali ili hali itulie na baadaye aweze kutoka na kuendelea na majukumu yake. Anaweza kuwa tishio liko kwa mkuu wa wilaya mwenyewe au mkuu wa mkoa mwenyewe, anaweza kutumia nafasi hiyo ili kulinda. Inaweza kuwa jambo hilo ni hatari kwa wananchi, anaweza kuitumia nafasi hiyo kulinda usalama wa raia wale, lakini pia hata huyo huyo mwananchi ambaye analeta hiyo hoja kulinda usalama wake, basi sheria inaweza kutumika kwa yeye kumwondoa eneo lile na kumhifadhi mahali. Jambo hili limeshazungumzwa mara kadhaa hapa bungeni. Jambo hili tumeshatoa ufafanuzi mara kadhaa hapa bungeni, na Mheshimiwa Spika, nataka tuchukue hatua. Nataka nikuhakikishie kwamba wiki mbili tatu zilizopita wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wote waliitwa hapa mkoani Dodoma kwa semina katika maeneo mbalimbali. Eneo hili la sheria hii limezungumzwa sana na wameelimishwa sana, na tunaamini sasa watakuwa wanaelewa namna kuitumia sheria ile bila kuleta madhara, bila kuleta chuki miongoni mwao na wananchi, bila kuleta mtafaruku katika jamii, ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Na hata kama anatumia sheria hii, masharti yake ni kwa masaa 24, ambayo baada ya masaa 24 anatakiwa kutoa taarifa ya kwa nini yule aliyoko ndani kawekwa na kuwezesha chombo husika kuchukua hatua. Na kama hana jambo lolote, anatakiwa baada ya masaa 24 yule ambaye aliyokuingia polisi anatakiwa aondoke. Na tumefuatilia jana kule Kilombero, tumeona wale watuhumiwa wote wameenda polisi, wameshapelekwa mahakamani. Na kwa hiyo jambo lile hatuwezi kulizungumza tena kwa sababu tayari hatua zishachukuliwa na sasa hivi wako mahakamani. Mheshimiwa Spika, jambo hili tutaendelea pia kuelimisha wateule wote wenye sheria hizi ili waweze kuzitumia kwa weledi, lakini kwa uaminifu na uadilifu, kuzingatia sheria na taratibu za nchi, ili pia kuleta amani katika jamii bila kuleta msuguano, migongano isiyokuwa muhimu, ili kuwezesha kufanya kazi yake. Mheshimiwa Spika, hayo ndio maelezo ya msingi kwa awali. Tutakapopata taarifa zilizo kamili ya tukio hili lilikuwaje, ili tuweze kuhusisha swala la mheshimiwa, hoja ya Mheshimiwa Kunambi na Mheshimiwa Stella Fiayo, wote waheshimiwa wabunge, tutawapa taarifa. Asante sana kwa kusikiliza.